Mkazi wa Sabatia constituency. Mimi naenda direct kwa mada ya kwamba naona William Samoei Ruto ameanza kutembea kila mahali ama alianza kutembea kila mahali akitoa nini, anasema anatoa development, na sisi tunajua ya kwamba chini ya mwaka mmoja huwezi kuwa umeconstruct barabara ya kilomita karibu kilomita 500 hata kilomita 200, na wametuambia kwamba walipata serikali ikiwa haina kitu yoyote. Lakini ile kitu ambayo inanishangaza ni ya kwamba William Samoei Ruto yeye anaenda kulaunch zile miradi ambazo zilikuwa launched na former president Right Honorable Muigai Kenyatta. Sasa mimi nashindwa, huyu mtu kichwa yake inafanya kazi ama nini yenye anatumia? Kwa sababu wakati walikuwa wanamtuma aende a launch hizo nini, yeye alikuwa anaenda campaign, na saa hii naona bado anaendelea kwa campaign. Leo amekuwa Kisii na nimeona amejaribu kutafuta watu, hata hawa watu wenye wako kwa bunge ni wengi sana wenye ukicompare kwa wale watu wenye walikuwa pale Kisii. Na mimi najua kwamba Simba Arati anafanya kazi mzuri kabisa, kuambia Wakisii wasijaribu kuattend hizo mikutano, kwa sababu hakuna development yenye Ruto analeta kwa counties. Ile kitu ambayo analeta ni maneno tu yenye haina maana. Saa hii nasikia on Sunday atakuwa Western, na mimi naungana na viongozi wangu wote wa Western. Wakati tumeona ya kwamba ametuma ma DCI kwenda kuingia katika nyumba ya Mheshimiwa Oparanya, hiyo ni thibitisho ya kwamba Ruto hata kanyaga in Western Region, kwa sababu kitu ya kwanza tunajua ya kwamba ule mtu alileta devolution na devolution ikaleta mazao kwa counties ni Mheshimiwa Oparanya. Lakini kwa sababu Ruto hana kitu ama any structure agenda yenye analeta kwa watu wa Western, mimi ningeambia watu wa Western wote, wakati Ruto anakuja Western, kila mtu aende shughuli zake, kwa sababu tunaona ya kwamba anakuja kulaunch, hakuna kitu yenye ana launch, anataka launch miradi za county government. Na kama anataka alaunch miradi za county government, atuambie kama anataka kuwa governor, awachane na kiti ya president, arudi kwa counties, tumpatie hizi viti zote za governor, ndio aendelee kufanya kazi za governor, kwa sababu akiendelea kulaunch miradi za governor, governor naye atafanya kazi gani? Tuliona juzi huko Vihiga alienda akalaunch mradi ya MCA, na nikashindwa MCA wangu ata launch nini? Na ndio mnakuja mnaniambia kwamba ni president. So mimi ningesia kwamba on weekend mtu yoyote Mluya ambaye anasikia sauti yenye William Samoei Ruto anakuja Western, jipe shughuli. Wewe endelea na shughuli yako, kama kuna pesa atapeana, enda chukua hiyo pesa ni ujipe shughuli kabisa. So na hii mradi muungano ambayo Mheshimiwa Kioni na Martha Karua wanatengeneza katika nini ya Azimio, mimi ningewaambia kwamba Azimio tulisema kwamba sisi tuko united na tunajua ya kwamba watu wa Mount Kenya wote wako ndani ya Azimio. So mimi ningesi kama ni kitu ambayo italeta unity kwa mrengo ya Azimio, hiyo naweza isupport, lakini kama ni kitu ambayo italeta division kwa mlengo ya Azimio, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hawa watu itabidi tuwatimue mbio waende waungane huko, kwa sababu sisi hatutaki kujipaka na uchafu yoyote ya UDA na Ruto anajaribu kutumia watu wote, kwa sababu tunajua ya kwamba aliharibu Jubilee na tena sasa ndio anaingilia kupitia kwa wale watu ambao wamebaki wa Jubilee kuharibu Azimio, na hatawezana. Asanti sana.